Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Bwana, kwanza kabisa nataka nikupongeze kwa ujasiri ambao umeonyesha. Kwanza ungejitambulisha kwanza, jina lako unaitwa nani?
Ngoja, naitwa Vivian Musa.
Ndio. Vivian, umetokea wapi na unajishughulisha na nini?
Tokea Kahama, Shinyanga.
Kwa umetoka Kahama kwa ajili ya tukio hili la leo la Superwoman hapa Mlimani City.
Kuja kwa sababu ya tukio hilo, lakini lengo langu pia kubwa nilikuwa nimeleta mawazo yangu kwa kakaangu Diamond afanyie kazi.
Ndio.
Mawazo yangu kwamba nilikuwa naomba afungue benki ambayo itamwezesha mwanamke wa chini apate mkopo kwa riba nafuu. Kama akishindwa benki afungue hata Wasafi vikoba.
Sawa sawa. Hii idea imekujaje kujaje na kwa nini ukaamua ufanye hivi? Labda changamoto gani ambazo umeziona labda mkoani, labda Kahama, mpaka ukaamua afanye hivi, itasaidia sana wanawake?
Changamoto nyingi hata mimi ambayo nimekutana nayo kwamba unaenda kwenye, nishawahi kwenda kwenye benki taasisi fulani kwenda kuomba mkopo, lakini masharti nilokutana nayo kule yalinivunja moyo, nikakaa nikaacha kufanya biashara. Alafu pia wanawake wengi wanalia kuhusu mitaji. Unajua hii mikopo hata serikalini wanaosema hii haiwafikii walengwa, wanaofaidika ni wale wenye mitaji mikubwa. Sasa mimi naongelea wale kuanzia mitaji 20,000, 5,000. Unajua kuna mtu anaishi kwa sababu ya 5,000. Ndio naongelea akifungua nani Wasafi benki itatuwezesha, kwa sababu hata yeye pia amepitia maisha ya chini. Kwa hiyo hata riba sidhani kama itakuwa kubwa, itamfikia huyu mama wa chini.
Sawa sawa. Kwa hiyo je, kwa sasa hivi kwa jinsi ulivyofika hapa, ni nini hasa kimetokea, labda jinsi watu walivyopokea wazo lako kwa mfano?
Kakaangu, yani watu walivyopokea kwanza, humu ndani kuna wamama wamenisapoti, kitu ninachofanya ni kizuri, kwa sababu hadi wengine wakawa wanaomba kabisa au hiyo benki imeshaanza tu nani tusaidie, maana sisi wali ya chini hatuangaliwi. Kwa hiyo nimegundua kwamba hata hii mikopo inayotangazwa kuna vigezo vikubwa ambavyo hawezi nani mama wa chini mwenye mtaji wa 5,000, mtaji wa mandazi hawezi.
Sawa sawa. Kwa jinsi mpaka sasa hivi kwa harakati hizi ambazo umeonyesha, ujasiri huu ulioonyesha, yani unajisikiaje kwanza mpaka hapa ulipofika, kwa sababu umeonekana mpaka sasa hivi picha zako zimesambaa sana mitandaoni. Je, unajisikiaje kwa hilo?
Nasikia vizuri na nahisi kabisa Diamond limemfikia wazo kama nilivyotumia siku ya wanawake Tanzania, ili wazo litamfikia. Atalifanyia kazi. Mimi nilikuwa naomba yani atusaidie akina mama wa chini. Mikopo mingi inayotangazwa inaenda kwa wenye mitaji 200,000, 500,000, milioni. Yani wale wa chini kabisa wa mitaji 5,000, mtu ana mtaji 5,000, 10,000, 30,000 hapati. Kwa hiyo akianzisha hata Wasafi vikoba, mtu atasapoti, ataenda kuchukua, lakini riba itakuwa ndogo. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua changamoto amepitia, ni kijana ambaye amepitia na yeye huku chini.
Sawa sawa. Na kwa mfano kwa jinsi hapo ulipofikia, ukipata nafasi labda Diamond akakupigia akakutafuta ukaonana naye uso kwa uso, ni kipi hasa utamfikishia mwenyewe direct usoni?
Asaidie tu akina mama wa hali ya chini.
Sawa sawa.
Afungue kama hivyo benki ambayo itanufaisha wanawake na Watanzania pia watanufaika pia, au nani Wasafi vikoba. Pia wakina mama wengi wanahangaika sana, wanalia. Mtu mama anasema mkopo fulani, alafu siku akienda anaambiwa hela zimeshaisha, unaona. Kwa hiyo kuna watu ambao yani wenyewe wanajulikana au mimi sielewi.
Sawa sawa.
Ni hivyo tu.
Leo Mama Dangote yupo hapa, umepata nafasi labda ya kuonana naye?
Hapana, sijapata nafasi.
Sawa sawa. Na je, kwa nini umemlenga moja kwa moja Diamond? Kwa nini ukulenga wasanii wengine labda kama vile labda Harmonize, Alikiba?
Nimemlenga Diamond kwa sababu napenda kazi yake, afu pia ni msanii ambaye ana akili, anatumia akili, anafanya vitu vikubwa, anasubutu kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nikaona ili wazo langu la benki nikimletea yeye atalifanyia kazi, afu pia ana discipline ya fedha, ana heshima ya fedha. Angekuwa hana heshima ya fedha asingekuwa amefikia hapa. Wasanii wengi tuliwaona walipata hela lakini ziliisha kufanya kitu kama hivi vitu anavyofanya.
Kwa Diamond mwana ndo mtu sahihi kabisa wa kutekeleza wazo hili.
Mimi naona kama Diamond ni bilionea. Kwa hiyo kufungua nani benki ni kitu cha kawaida kwake. Atakuwa ametusaidia sisi wanawake wali ya chini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Harmonize pia ni bilionea, siku hizi anajiita Bakhresa.
Je, kwa mfano akijitokeza Harmonize una kipi cha kumwambia labda?
Mimi kwanza simsikilizaji hata nyimbo zake, sijui, siwezi kumuongelea kwa sababu hayupo kwenye damu.
Na pia vile vile kwa hii idea ambayo umekuja nayo labda kule nyumbani umewaambiaje labda, au wenyewe kule nyumbani ndo wamekutuma uje ufikishe hili wazo, au kule nyumbani ndio umetoka toka vipi labda kwa mfano?
Nyumbani nimewaambia wazo langu ni hili, na hata baadhi ya kina mama nimewaambia, wamesema utatusaidia nani, wazo lako likifika na likifanyiwa kazi utatusaidia sisi ambao hatuna uwezo wa kwenda Dar es Salaam.
Sawa sawa. Na labda kwa watu ambao labda wanatamani kukuunga mkono kivyo vyote vile, labda kwa walivyokuona kwa hii wazo ambalo umekuja nalo, kama mtu anataka kukuunga mkono au kuzungumza na wewe kivyo vyote vile, anakupataje?
Namba yangu ni 0759 40 35. Hata hivyo 0759 40 35.
Sawa sawa. Na labda una lipi la kuzungumza na kuongezea tu, kama kuna swali labda ambalo sijakuuliza ungetamani uliweke wazi au ulizungumzie, hebu zungumza chochote.
Mimi naona tu wasanii wengi waige mfano wa Diamond. Unajua mimi Diamond namuona kama msanii ambaye ana akili nyingi sana, alafu pia ana mfano kama tunaona mwili wake miaka mingi anapata pesa, abadiliki, anenepe, afanyeje? Ni msanii ambaye anajitambua. Waige tu mfano.
Kwa hiyo wasanii hao wengine waige mfano wa Diamond Platnumz. Sawa sawa.
Hivi ngoja nikwambie kaka, kuna kipindi kwa kinarushwa na Dida. Kio kinatoa 50,000 50,000. Umeona? Sasa kitu kama hicho pia kimenipa nani moyo kwamba ili wazo nikimfikishia Diamond itakuwa sehemu salama. Alikuwa anatoa 50,000 50,000 wakina mama, sasa ndo naongelea 50,000 mama, mfano kama alikuwa na mtaji wa 20,000, ukimpa 50,000 kumbe umeshamuinua tayari.
Ni kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo pia vile vile hata ukipata nafasi labda kwenda kuongea pale Wasafi na Dida pia itakuwa ni kitu kizuri pia.
Pia kama anasikia Dida pia anitafute.